Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji, siku nyingine tena hii hapa, karibu nikusogezee magazeti haya hapa pendwa kabisa leo, ikiwa ni siku ya tarehe 15 mwezi wa 10 2020, Alhamisi njema hii hapa. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kunyambulie magazeti haya hapa taratibu, uweze kujua nini kimejiri nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, tuanze na gazeti la Mwanaspoti. Kimichezo zaidi wanakwambia utata huu Simba balaa, anakwambia mastaa watano kazi wanayo huko kwa Sven Fulu kicheko, anakwambia Dube, anakwambia awataja Boko pamoja na Kagere Kiduku, anakwambia Mthailandi marefa wa kimataifa. Pia anakwambia pa VPL Lodge Alhamisi ni Gwambina pamoja na Mtibwa Sugar ni saa 10 jioni Gwambina pale. Anakwambia mnasema mimi ni mzee, anakwambia tukutane kwa Mkapa. Social mtegoni Man United. Ukurasa nyuma anakwambia Ronaldo kumkosa Messi kisa corona, anakwambia mabadiliko ligi kuu England, baadhi ya mabadiliko. Basi gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa nyuma litakupasha zaidi, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Twende katika gazeti la Nipashe, wenyewe wanatuambia kwamba Ndege anakuambia Mdee atangaza kukata rufani kupinga adhabu kusimamisha kampeni. Anakuambia mgombea Chaumma amtaja Maalim Seif urais wa Zanzibar. Vilio Dar es Salaam, mvua yasababisha vifo vya watu 8, watano familia moja wafa kwa moto. Anakuambia mahabusu auawa kwa radi. JPM ahidi bilioni 32 kukabili mafuriko. Lissu kuunda tume kero za uvuvi. Pia anakuambia hapa Magufuli ahidi kuendeleza mambo aliyoyaacha Nyerere. Ukurasa wa nyuma anakuambia Dube akipotezea viatu kiatu cha pekee, anakuambia alia viwanja vya ugenini ni changamoto kwake kuweza kuhimili mbio hizi kwa na kwamba anakuambia Azam Mwadui zaidi ya vita leo hii hapa. Habari Leo wanakuambia Zanzibar kutumia bilioni 9.1 ya uchaguzi mkuu. Mvua Dar es Salaam yaua watu 6, nyingine kubwa yatabiriwa leo. JPM afunga kazi Dar es Salaam, asema ana deni kubwa kwao, anakuambia aingie awamu ya lala salama. Pia anakuambia Profesa Kabudi apata ajali alazwa, awakumbusha Watanzania tunu za Mwalimu Nyerere. Akaya katika ukurasa nyuma anakuambia Stars kuanza na Zambia Chan, Ronaldo akutwa na COVID-19, Ali Kiba aombea fungu Bongo Movie, Kaze ahidi makubwa Yanga, wanakuambia Azam ya saka rekodi kwa Mwadui leo hii hapa. Mtanzania anakuambia Profesa Kabudi apata ajali akienda Kilosa, Bruno aiumiza kichwa Man United, JPM kabila udini visituchonganishe kabisa, mafuriko yaua watatu Dar es Salaam, polisi wasema maafa yanatarajiwa kuwa makubwa zaidi. Mtanzania wanakuambia mke wa Dr. D ageuziwa msara, Namungo Biashara United zatoa vichapo, Azam FC Mwadui zina jambo lao leo hii hapa. Mpambano wa Kiduku Mtailandi, maandalizi yamekamilika. Majira wanakuambia watu watano familia moja wafariki Dar es Salaam. Mgombea ubunge Chadema afunguka kuhusu wanawake. Mama Maria aongoza misa kumbukizi za Nyerere. Profesa Lipumba aendelea kutoa ahadi nono kwa vijana. Magufuli kulinda tunu 5 alizozienzi Nyerere. Wanakuambia azidi kuwashukia wanaotaka utawala wa majimbo, asisitiza Watanzania kudumisha amani, ushikamano, atikisa ngome ya Halima Mdee. Viongozi wa dini kuombea uchaguzi mkuu uwe wa haki. Anakuambia Waziri Kabudi apata ajali alazwa hospitali. Ukurasa wa nyuma gazeti la Majira anakuambia Namungo Ruvu Shooting biashara zatoa vipigo VPL KMC Costa mambo magumu. Kiduku ataka rekodi mpya ya Sirimongang Lamtman. Majina hayo mpenzi mtazamaji. Gazeti la Mwananchi wanakuambia wazazi waonywa kuwapa sumu watoto waliomaliza darasa la 7, kuwapa simu, kumradhi, sio sumu, simu, watoto waliomaliza darasa la 7. Kabudi anakuambia sahisha wanusurika ajali. Mambo matano mvua iliyoleta majanga Dar es Salaam, athari za mafuriko yaliyofanywa hali iwe ngumu yawekwa wazi, viongozi wakuna vichwa kusaka suluhisho la kudumu. Wanakwambia wagombea urais jinadi kwa kueleza mazuri ya Nyerere. Anakwambia Twaha Kiduku Mtailandi sasa kuzichapa Oktoba 30. Rwanda ya pili East Africa kuhalalisha kilimo cha bangi. Jarida la kiuchumi wanakutana na Esther Ngario katika simulizi ya ufugaji uliompa ubilionea. Anakwambia Maalim Seif aitwa kamati ya maadili. Ukurasa nyuma anakwambia Kiduku Mtailandi kuamuliwa kimataifa, Azam Mwadui mechi ya kisasi. Gazeti la Uhuru anakwambia Dr. Hussein Mwinyi awapa somo wa Pemba, anakwambia umuhimu wa muungano. Anakwambia Magufuli afunika Kawe pamoja na Kindoni, awataka wananchi kuchagua CCM yenye maono pekee ya baba wa taifa, sisitiza. Anakwambia wamletee Askofu Gwajima bas Tarimba na kwa maendeleo yao kabisa. Samia asema sera ya kujitegemea sasa inatekelezwa kwa vitendo. Anakwambia hapa kitimu wasomi wanena mazito. Anakwambia hayati Nyerere kuelekea uchaguzi mkuu. Uhuru wanakwambia kazi ya kuja kivingine Yanga katika ukurasa wake wa nyuma huu. Mpenzi mtazamaji, Dr. Hussein Mwinyi atangaza neema ya michezo Zanzibar. Gazeti la Jiji wanakwambia Profesa Kabudi apata ajali, anaendelea vizuri. Magufuli afunga kazi Dar es Salaam, awasha mitambo, ahidi kumaliza kero ya mafuriko Dar es Salaam. Asema 2020 2025 aweka historia ya maendeleo, nitainua pato la wananchi Zanzibar. Huyo ni Dr. Mwinyi. Ukurasa wa nyuma anasema Neymar avuka rekodi ya Ronaldo Brazil, huko Kaze atoa neno zito hapo Yanga Sports Club. Tanzania kwanza na Zambia Januari 19 CHAN. La Jiji wenyewe wanasema Magufuli nimesimamia tunu alizotuachia Mwalimu Nyerere. Anakwambia nimedhamiria kuinua uchumi wa kila mwananchi. Huyo ni Dr. Mwinyi. Ukurasa nyuma hapa anakwambia TPLB yafungulia viwanja vya Gwambina, anakwambia na Karume, anakwambia vitaka vilabu kuanza kufanya mazoezi kwenye viwanja vya mechi. Mpenzi mtazamaji, anakwambia Mtibwa Sugar kurejea kwenye ubora wake. Pia anakwambia Azam FC kuiadhibu Mwadui FC leo hii hapa. Mpenzi mtazamaji, magazeti hayo ndio nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa ya Alhamisi tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi, endelea kutazama Mkatavi TV na muda hapo si mrefu sana na kuwekea matangazo ya Amka na BBC uweze jua nini kimetokea ulimwenguni hapo hapa. Asante sana.